Matumaini yangu mzima mpendwa mtazamaji. Leo hii tutakwenda kuzungumzia ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha kama ukiwa mwadilifu, kama ukizifuata na kuzishika amri zake, ni kwa vipi hawezi kukuacha. Katika Biblia tutasoma kitabu cha Tobiti. Tobiti huyu ni baba wa familia aliyekuwa na mke wake pamoja na mtoto mmoja. Mke wake alikuwa anaitwa Ana, mtoto wake alikuwa anaitwa Tobia. Alikuwa anaishi katika ufalme uliokuwa ukiongozwa na Shalmanesa. Katika ufalme huu wa Shalmanesa walikuwa hawamchi Mungu, walikuwa wakiabudu miungu isiyofaa, lakini yeye alimwabudu Mwenyezi Mungu. Alijitahidi kufanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Alitoa sadaka mbele za Mungu kwa kuwasaidia wenye shida, wasio na mavazi aliwapatia, wasio na chakula aliwapatia. Alifanya matendo mengi mema. Baadaye tunaona kwa kuwa alikuwa mwadilifu, ufalme huu ulimchukia Mfalme Shalmanesa. Baada ya kugundua kuwa anafanya matendo yanayoendana na Mwenyezi Mungu, alikuwa amepanga kumuua. Ndipo Tobiti alipojificha akiwaacha Ana na mwanaye Tobia. Lakini tunaona siku 50 baada ya Tobiti kuwa amejificha, yule mfalme Shalmanesa aliuawa na wanaye. Unaona ni kwa namna gani Mungu alihitaji kumwinua Tobiti. Kwa baada ya mfalme Shalmanesa kuuawa na wanaye, mmojawapo watoto alikuwa anaitwa Esarhadoni akawa amechukua ufalme. Tunaona moja kwa moja kwa kuwa huyu alikuwa anazishika na kuziishi amri za Mungu, Mwenyezi Mungu alimpigania kwa kumwondosha yule mfalme aliyekuwa katili, aliyekuwa akiwachukia wanaomwabudu yeye. Hivyo mwanaye akawa amechukua madaraka. Baada ya kumchukua mwanaye, baada ya Esarhadoni kuchukua ufalme, akachagua Akailo. Akailo ni ndugu yake na Tobiti. Kwa hiyo huyu Akailo akamwombea msamaha Tobiti, hivyo Tobiti akarudi kwenye makazi yake. Aliporudi kwenye makazi yake, huyu Tobiti aliendeleza kufanya yale matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Wale majirani wa karibu, kuna mtu alinyongwa akatupwa sokoni. Tobiti akaona si vyema kumwacha mtu akiwa amekufa bila kumstiri, bila kumzika. Kwa Tobiti akamchukua akaenda kumzika. Alipomzika, wale jirani wakawa wamechukia, wakawa wameandamana, wanataka kumuua. Sasa alipokuwa amejificha pembezoni mwa ukuta wake, kuna wanyama walikuwa wakipita juu ya miti, yeye akiwa macho, kwa akawa amemnyea machoni, macho yake yakawa na magamba, kwa sababu alizunguka kwa wataalamu wengi ili kusafisha macho yake, lakini ikawa imeshindikana. Baadaye tunakuja kuona kuna binti alikuwa anaitwa Sara. Huyu ni mtoto wa ndugu yake. Huyu ameolewa na wanaume 7. Kila mwanaume anayemuoa kabla ya kulala naye anakufa. Kila mwanaume anayemuoa kabla ya kulala naye anakufa. Kwa alikuwa ameshapita watu 7, na kwa sheria zao mtu alikuwa anaolewa na ndugu yake. Yaani hakuna anayeruhusiwa kuoa mtu ambaye sio ndugu yake. Yaani unaruhusiwa kuoa ndugu yako. Kwa tunaona sasa huyu mtoto wa Tobiti ambaye ni Tobia, inamlazimu kwenda kumuoa huyu Sara, ili hali anajua kabisa kila anayemuoa huyu kabla kulala naye anakufa.
Lakini kwa kuwa baba yake alikuwa ni mtu wa imani sana na muamini Mwenyezi Mungu, akasema wewe nenda, Mwenyezi Mungu atakuongoza, utaweza kumuoa. Na kweli Tobia alienda kule, watu wakiwa wanafikiri kwamba naye atafariki. Na hata alipofika kule ukweni, alipopokelewa, watu wengi wakasikitika, wakajua tu huyu pindi atakapoingia tu ndani lazima atakufa usiku, atakufa. Lakini tunaona malaika alikuwa pamoja naye, alimuongoza toka anatoka pale nyumbani kwake, njiani akamuongoza hadi alipokamata samaki mtoni na kumpasua na kuchukua ile nyungu yake, akapewa maelekezo jinsi ya kutumia mpaka alipoenda kule, na alifanikiwa kumuoa Sara. Kitabu hiki kinatufundisha tumtumaini Mungu. Mwanadamu asikusababishe ukamwacha Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya kufikia kwamba wanadamu watanichukuliaje, wanadamu wataniona kwamba siendani na wao. Hapana, mshike Mungu, shika sheria zake, hata kuacha uangamie. Soma kitabu cha Tobiti, kinafundisha sana, kinatupatia funzo sana. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kitabu cha Tobiti kimedhihirisha wazi na kuomba ukitafuta kitabu cha Tobiti kinachopatikana kwenye Biblia Takatifu, Agano la Kale, usome, utaelewa. Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana Mungu aliyomtendea Tobiti na familia yake yote. Mwenyezi Mungu akubariki.